Tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2022 iliyokuwa nasubiriwa kwa hamu kubwa sana, hasa hasa na mashabiki wa WCB, mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa muziki wa Tanzania kiujumla, ndio hii imefika. Ni siku ambayo EP yake Diamond Platnumz itwayo FOA, First of All, imeachiwa. Well, ni EP yenye nyimbo 10, au sio? Kwa hiyo ina exceed, inaongeza, inakuwa ina idadi ya nyimbo nyingi sana kuliko EP zinavyokuaga. Kwa namna ambavyo ameisuka na wingi wa nyimbo hizi, hii inaweza kuwa ni album kabisa, kwa sababu tunafahamu kuna album nyingi tu ambazo zinatoka zikiwa na nyimbo 10 tu. Kwa hiyo tayari imepita kile kiwango cha idadi ya nyimbo ambazo zinakuwa katika EP. Mara nyingi, kwa mfano, kama mtu anataka kutoa EP ama kitu kirefu kama hiki, hataki kuita album, basi ataita labda LP na vitu kama hivyo. Lakini ana maana yake kwa nini ameamua kufanya hivi. Na First of All, kama ambavyo amekuwa akielezea kabla ya hata kutaja jina lake, ni kwamba katika process nzima ya kurekodi album yake ile ambayo imekuwa akitumia kama hashtag Swahili Nation, alisema amerekodi zaidi ya nyimbo 50 ambazo katika kuchagua imekuwa ngumu nyimbo zote kuingia katika album hiyo. Kwa hiyo ili kuzitoa hizi nyimbo ambazo amezirekodi, ndio maana ameamua kuanza na EP, na nataka kuamini kwamba pia jina hili lina maana hiyo. Na kuletea uchambuzi wa nyimbo hizi 10 zilizopo katika EP hii ambayo ndio hivyo imefanyia uzinduzi pale Slipway, na sisi tulikuwepo kwa ajili ya kukuletea kile kilichotokea hapo. Track namba 1 inaitwa Melody. Kamshirikisha huyu jamaa anaitwa Jay Wills. Ni msanii wa Nigeria bila shaka, na sio msanii ambaye anatajatajwa sana huku Tanzania, lakini ni msanii noma sana. Na hiki ni kitu ambacho pengine wa Nigeria wamejaliwa sana kuwa na wasanii hao wengi wengi ambao wengine unaweza ukawa hawafahamu, lakini ni wabaya sana wakipewa feature. Katika huu wimbo nadhani Jay Wills ni kama vile pele limepata mkunaji, kwa sababu kaifungua ngoma kwa melody moja amazing sana. Ni moja kati ya my favorite songs katika EP hii, moja kati ya ngoma nilizozielewa zaidi kwenye EP hii. So amefungua kwa hii ni kama bridge ambayo alikuja pia kuiimba Diamond Platnumz kama hivyo hivyo ilivyo. Unaona anavyokuwa anasema hivi, girl no try leave a man solo, anywhere you go I will follow you, all my friends them know, say if you leave me I call you. So kile ambacho utakigundua kwenye EP hii, ametumia Kiingereza katika nyimbo nyingi, lakini English yake inakuwa ni Pidgin English, ile English ya Nigeria, I dey say, I dey go, I go die. Unaona English ya aina hiyo, au sio? Ndo ambayo ameitumia zaidi. Kwa hiyo katika hii hapa vile vile kafanya. Kwa sababu kuna sehemu unaweza ukashindwa kumuelewa Diamond alichosema. Anasema oya obelebe them go call police for your matter. Hiyo ni sehemu ambayo Diamond ameimba. Kuna kipande ambacho amefanya, wanasema ni kama kutangaza biashara, lakini ni biashara yake mwenyewe. Anasema nikishinda Wasafi Beti nitakutumia visenti tujenge nyumba ya simenti. So katangaza pia ama kaipa shavu biashara yake ya Wasafi Beti. Alafu Diamond anakuja kurudia kile ambacho Jay Wills alikisema, ambacho ndo hicho ni kama bridge, akisema girl no try leave a man solo and something like that. Lakini melody ambayo inasikika katika hii hapa hiki kipande, it's amazing. Na kwa sababu beat yenyewe pia ni melodic, ni tamu ukisikiliza, safi sana. Moja kati ya nyimbo zenye melody tamu sana katika EP hii hapa. Alafu kwenye kama kibridge fulani hivi kabla ya chorus, kuna kama ile kuhum sana wametumia kwenye hiyo. Unaona Jay anakuja kumalizia sasa yeye kwenye verse yake ambayo iko mwishoni, alafu ndo hivyo ngoma wanamalizia na kile kile ambacho amekuwa kiimba, bridge, chorus na nini. Hizi ni aina ya beats ambazo kama ukimshirikisha Mnigeria atafanya maajabu sana, kwa sababu ndio type zao, yani nyimbo zao. Na nahisi kabisa hata production pia imefanywa na Mnigeria, kwa sababu wajua hii ndio style yao, ile Afrobeats najua ni nyimbo zao. Kwa hiyo hata sisi huku kuna producers wanaweza kufanya hivyo, lakini akifanya Mnigeria anafanya vile vile kwa sababu ndo mziki wao zaidi. So hiyo ndio track namba 1 ambayo inaitwa Melody. Wimbo maana yake wanamlilia tu mwanamke ambaye ni kama ikitokea wamewaacha ama wamewafanyia kitu kibaya, basi maisha yao yatakuwa mabaya. Yani wanampenda huyu mwanamke na unajua ni Mwanamke mrembo na vitu kama hivyo, so wanahitaji kuwa naye. Track namba 2 inaitwa Somebody, Zouk fulani hivi. Humu amechanganya Kiswahili na Kiingereza na ametumia Pidgin English sana. Kwa mfano hapa anavyosema, "Huba limenoga and I'm telling all my friends, you're my first and end, no be one stand, ni wa milele sio trends." Unaona kwenye hiyo no be one stand, unaona. Alafu kwenye chorus namsikia anasema, sio chorus ina complication sana, ni ya kawaida tu. "I know that you have been hurt or but somebody like you deserves somebody, somebody, somebody." So huu wimbo basically anamwimbia mwanamke ambaye ameshaumizwa huko, amekuwa katika mahusiano mengine. Kwa hiyo anamwambia mwanamke kama wewe, mtu kama wewe unastahili kuwa na mtu fulani na vitu kama hivyo, unaona. Alafu katika Pidgin English nyingine kuna sema, anasema "I want sing, I dey dance." Unaona zile safari zake za Nigeria na ile kutana na kina Chris Beats, bila shaka wamemfundisha fundisha namna ya kupiga pidgin. Huu wimbo pia una hisia, una melody fulani hivi nzuri sana wa kusikilizika. Ngoma ya tatu inaitwa Fine. Baadhi ya maneno ambayo yapo katika ngoma hii, kwa mfano anasema, "First of all girl, I like the things that you do me cause you make my heart filled with joy." So of course anamsifia mwanamke akimwambia kwamba napenda unachonifanyia, vile unavyofanya unafanya moyo wangu ujawe na furaha. Chorus yake anasema, "Have seen some beautiful girls but nobody baby, nobody fine like you." Katika hii hapa chorus ukisikiliza bila shaka unaona kwamba amekopa kionjo kutoka kwenye wimbo classic kabisa wa Sean Kingston, Beautiful Girls. Ile Beautiful Girls, amechukua hicho kionjo hapo. Inabadilika kabla ya verse ya pili. Hapa anaimba sauti kama za bass hivi, unaona, afu kama hormones kibao, sauti zimejaa, beat na chapa ladha fulani za mapiano kidogo. Unajua kuna test fulani za mapiano kama bass hivi ambazo zina slap zinasikika hapa. Alafu ndo hivyo anaendelea na verse ya pili. Lakini kile ambacho nimekigundua katika Fine, kwanza ni wimbo wenye mdundo wa tofauti, moja kati ya nyimbo za tofauti sana kwenye EP hii, lakini ngoma hii ina sound live sana, yani production yake iko imesambaa, surrounds nyingi sana kwa maana ya vitu ambavyo vimo, kuna live guitars, kuna bass la mkono linacharazwa vizuri sana. Ni moja kati ya ngoma ambazo ukisikiliza labda kwa mbali kichezo utalisikia lile bass likitawala zaidi. Unajua kuna zile ngoma ambazo bass imeshiba kiasi ambacho inakuwa ikipigwa kwa mbali basi inasikika kwa nguvu zaidi. Japo nimesikia kwa ukaribu, lakini nahisi kabisa hii ni ngoma ambayo ikiwa ikipigwa kwa mbali lazima lile bass litakuwa linatawala. Track namba 4 amemshirikisha Zuchu. Sasa humu kwanza kwenye uzinduzi wa ma listening party wameperform na imekuwa viral sana. Tumeweka hiyo video wakiperform live, na hii nahisi ni wimbo ambao unadhihirisha mahaba yao. Wafahamu kwamba miezi ya hivi karibuni imekuwa ikisema Diamond na Zuchu ni wapenzi, na kwa uthibitisho wa vitu vingi sana vinatupeleka katika kuamini kwamba kweli wana uhusiano. Sasa katika hii kwanza wameimba kwa kupokezana, kwa hiyo wanajibizana jinsi wanavyopendana na vitu kama hivyo. Alafu biti hii hapa ikianza tu, bila shaka azima ubashiri kwamba huyu hizi test hizi anaziwezea zaidi Liza. Kwa hiyo unakuwa una bashiri kwamba huyu lazima atakuwa Liza, na ukisikiliza oya Liza basi unajua kwamba ni yeye kweli. So ni nyimbo ambazo kwa Diamond na Zuchu ni katika comfort zone yao, yani ndio nyimbo zao hizi. Verse ya kwanza atakusomea mashairi yao. Zuchu anaanza kwa kusema eti Amina dua zimeitikiwa ashtuti, nije kupa mali yako. Diamond anamjibu, oh, fanya hima mwenzako nimezidiwa mahututi, nasubiri tiba yako. Zuchu anasema na nisipokuona na raha nakosa stuli mpaka unikumbatie darling. Diamond anasema kiranga chote mikoma, ukianza dia shughuli kwisha yangu habari. Alafu kwenye chorus hapa wanapokezana, mmoja anaimba alafu anamuitikia, alafu mwingine akirudi anafanya hivyo. Diamond akiimba Zuchu anamuitikia, Zuchu anaimba hivyo hivyo, Diamond anamuitikia vile vile. Wanasema unanipenda mi, unanitaka pia, unaniamini na umeridhia, kitu kama hicho. Alafu kitu ambacho ni interesting zaidi kiko mwisho, ambapo hapo anasema wale ambao wanawasubiri wataachana, watasubiri sana, na wanawaambia kwamba wavute kiti wakae. Sasa kuna sehemu anasema, Zuchu anasema eti wanasema wewe ni kicheche, ni kweli. Alafu Diamond anamjibu ni kweli, ila inawahusu nini? Tena Zuchu anauliza utanichezea kesho niache. Diamond anamjibu ni kweli, Ila inawahusu nini? Yaani hapa Diamond hajaficha. Kama kweli hii ni true story, basi kwa Zuchu ameshawekewa warning kwamba uko na mimi, lakini fahamu kwamba mimi sio mtu ambaye nimetulia. Kwa hiyo ni kweli mimi ni kicheche, lakini hiyo inawahusu nini? Na hii basi inaonyesha kwamba Zuchu ameridhia hii hali, hii situation, kwamba vyovyote vile itakavyokuwa anafahamu Diamond Platnumz ni kicheche, lakini basi atafanyaje, kashampenda. So ina ujumbe kama huo. Na moja kati ya ngoma unajua hizi typical Bongo Flava ambazo naamini kwa Watanzania wengi sana hizi ndio vibe zao. So naamini hii itaenda mbali na ita moja kati ya nyimbo ambazo zitapata mileage zaidi. Halafu twende kwenye ngoma ya tano, kamshirikisha Adekunle Gold. Sosona ni jina la msichana ambaye wanamwimbia. So hii ngoma inaanza kwa saxophone fulani hivi, nimezikubali. Hii ni ngoma ambayo ina test ya R&B kwa maana ya chords, vinanda ambavyo unavisikia humu, lakini wameipeleka kuwa Afro pop kwa kuongeza zile drums na nini, percussion, sio? Lakini ukisikiliza zile chords, mwana R&B yoyote anakaa vizuri sana humo ndani. Zile test za R&B zaidi unazisikia katika verse yake Adekunle Gold ambaye ameimba verse ya pili. Unaona? So hapa wanamwimbia mrembo, kusifia pia na mambo ya ndani, unajua wamezungumza vitu vya chumbani humu. Diamond kuna sehemu anasema hajawahi kuwaza kama atashare kitanda na msichana mzuri kama huyu ambaye yuko naye. Na kuna sehemu anasema usinipe kitandani, nipe kwenye sofa. So ni wimbo wa aina hiyo, wimbo wa unajua mambo yale ya watu wazima. So Adekunle anaimba chorus, bridge wanapokezana hivi na hivi, test fulani hivi. Na ukisikiliza beat yake kama nilivyosema ina hizo vibes za R&B, wimbo fulani hivi ambao una vionjo vingi, surroundings katika wimbo. Ukisikiliza kwenye earphones utagundua kwamba imejaa vizuri. Track number 6 ni Loyo. Sasa hii hapa ngoma inafahamika kwa sababu aliwahi kuitease mwaka jana na ika backfire big time, kwa sababu kwenye page yake ya Instagram wa Nigeria walimshambulia sana, na nakumbuka mpaka Wizkid akawa amecomment kwenye hiyo post kwa kucheka kama anamkejeli au nini, yani something funny. Na hii ni kwa sababu Loyo imekopa kwa kiasi kikubwa sana kuanzia hasa beat na melody, by the way, kutoka kwenye Essence ya Wizkid ambayo amemshirikisha Tems. Hiyo ndio ilisababisha Diamond Platnumz pengine aachane nayo, kwa sababu naamini alikuwa ameiwekea kuwa labda official song, kufanya video na kuiachia kabisa kama release yake, lakini kutokana na reaction ya wa Nigeria kuhusiana na huu wimbo akawa ameachana nao. Na kipindi hicho nakumbuka Twitter alikuwa na trend Diamond na Wizkid, na wa Nigeria ni kama vile walikuwa wamemind sana na vitu kama hivyo, lakini kaamua kuiweka kwenye EP hii. So ndo hivyo, ipo YouTube pia. Sijui kama itakuwa na reaction kama kipindi kile, lakini nimepitia comments nyingi, naona wengi sana ni moja kati ya ngoma ambao wanaipenda. Of course ni nzuri, beat ile ni kali, hasa kwa sababu unajua vionjo vile vya Essence unavisikia, na Essence one of the biggest songs za mwaka jana duniani kwa ujumla. Mpaka nimeona kwenye interview ya Joe Biden pamoja na Nicki Minaj amesema kwamba Joe akasema anawaambia Grammy waitambue kama Essence kama wimbo bora zaidi wa mwaka jana. Well, so mwishoni lakini kuna vitu vya tofauti, kuna saxophone fulani hivi inachezwa very nice, lakini pia kuna gitaa zuri sana limepigwa pia kumalizia wimbo huu. Huko mwishoni kuna test tofauti. Track number 7 inaitwa Wonder, ni my favorite nyingine kwa sababu ina melody nzuri sana, na vile vile Diamond kabadilika sana humu katika namna ambavyo amecheza na sauti yake, hasa hasa katika hiki kipande anachosema for Instagram we met, we come turn lovers, we come exchange numbers, as a don they go like this, a do then turn something yo. So hapa sasa ndo amepiga pidgin yenyewe ambayo hata mimi mwenyewe amenitoa kushoto, vipita kushoto, lakini namna ambavyo anayatamka maneno na melody ambayo ameiweka katika hii sehemu, amazing. Chorus ni simple, anarudia tu ile Wonder mara nyingi. Kwenye huu wimbo Diamond amepiga harmonies nyingi sana, yani ni wimbo ambao najua alirudia sana kuweka sauti zikajaa na kujaa, so ina sound, iko rich in sound. Beat ni kali sana na ameweza kuichezea vizuri sana sauti yake humu ndani. Kuna kitu cha tofauti sana katika namna ambavyo Diamond Platnumz ana sound, so nimependa pia huu wimbo. Track number 8, the most controversial song kwenye EP.
Hii inaitwa Nawaza. Sasa humu ndani Diamond amewaza scenarios mbalimbali, mazingira mbalimbali, na inapoanza hii ngoma, kwa sababu ni comfort zone, yani ndio nyimbo za Diamond Platnumz zile tunazomjua alizoanza nazo. Estukizi ndiye aliyeproduce, lakini wakati inaanza unaweza ukahisi labda ni Liza, kwa sababu Estukizi sio mtu wa hizi touch, lakini amefanya vizuri sana. So humu ndani anawaza na kuna dilema fulani ambazo anazo kichwani anaziwaza. Kwa mfano anasema anawaza Ruge amerudi tena leo. Je, kwa huu muziki wa sasa sijui nini angesema? Anajiuliza hivyo. Na unafahamu kwamba Ruge alifariki kipindi ambacho hawana maelewano mazuri na Diamond, yani hawaelewani kabisa. Ule ugomvi wao ndio ulisababisha mpaka nyimbo za Diamond za WCB zikawa zichezwi Clouds kwa miaka mingi. Huo kutoelewana huko kulisambaa hadi kwa wafanyakazi, na ndio maana mpaka leo Clouds na WCB na Diamond basi tu ile ya kulazimisha, lakini bado hawanaga vibe kabisa. Unaona, sasa anazungumza hapa kwamba je, kama Ruge angerudi tena huu muziki angewafikiriaje? Of course hilo ni swali ambalo kila mmoja huwa analiwaza sana, kwa sababu Ruge alikuwa ni kama kiongozi, alikuwa kiongozi na muona mbali katika muziki wa caretaker tuseme, wa muziki wa Bongo Flava. Yaani ni mtu yule ambaye alikuwa anaheshimika sana na mwenye vision kubwa sana muziki wa Bongo Flava, na kwa mafanikio makubwa ya Diamond Platnumz mpaka katika level fulani, kwa kiasi kikubwa sana ilichangiwa vile vile na Ruge kama mentor wake, au sio? Kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa hawaelewani na katika hicho kipindi, na ilitokana na kazi na biashara, lakini leo naamini kabisa Diamond Platnumz ukimwambia anamzungumziaje Ruge, nadhani atakuwa na maneno ya kusifia sana uwezo wa huyu jamaa ambaye alikuwa amepewa jina la Michael Scofield, kwa maana ya kuweza kuwa na ideas na kufikiria vitu vingi vyenye akili sana. So ndivyo anavyoanza. Alafu anakuja kusema, na nimejifunza binadamu hawana jema, mtoto unayemtunza ndio anakuombea ukilema na shangaa. Sasa hapa hajamtaja jina, lakini hii iko direct kabisa kwa Harmonize. So hapa anamuelezea mtoto ambaye alimtoa katika kipindi ambacho hakuwa anajulikana, kamlea, kamfikisha sehemu, alafu huyo mtoto baada ya kufanikiwa anaanza kumwombea ukilema babake. So hapo namuona kabisa Harmonize, huo mstari unamhusu. Kuna hii hapa sentence ambayo kiukweli, ama hii hapa huu mstari ambao naamini ndio the most controversial one kwenye wimbo huu, anaposema nawaza Vanny, kwa maana Rayvanny na Elizabeth, clip zao zikivuja ndoa itaimarika eti au ndio ataivunja? Sasa hapa ndio penye shughuli. Nimeshaanza kuona huko watu wameanza kuipiki hiyo kuhusiana na huu mstari wa Rayvanny na Elizabeth. Na japo hajamtaja Elizabeth yupi, lakini wengi kwenye mtandao wa kijamii nimeona wanaelezea, wanahisi huyu anayezungumzia hapa ni Lulu. Na well, sijui kilichotokea ni nini, lakini ndio maana anasema hapa hii ni controversial sana. Sijui wao ndio wanajua nini exactly kilichotokea na mambo kama hayo. Alafu kwenye sehemu nyingine anasema nawaza wanaonitukana tuna bifu au ili mradi kiki. Wanaomtukana ni wengi, wapo tunawafahamu wengine. Okay, kuna Ustadhi Juma kwa mfano, kuna mtu kama Hbaba japo sasa hivi amebadilika kiasi, lakini wapo wengi. Au Mwijaku ambaye pamoja na kwamba amekuwa akimshambulia hivi, na by the way Mwijaku hata kwenye uzinduzi ama listening party tumeona, ukienda kwenye Instagram amekuwa akimock sana hii EP. Kwa hiyo ndio watu kama wao, lakini ndio hivyo, pamoja na kwamba huwa wanamkejeli na kufanyaje, wakati mwingine kama hivyo kwenye Wasafi Bet alimpa shavu wa bwana Mwijaku, lakini Mwijaku bado ameendelea kumock sana Diamond. So ndio hao. Halafu kuna sehemu amemtaja Mange Kimambi hapa, anasema nawaza kina Kimambi bwana wangekuwa wagawa riziki, hivi ni kweli ningejulikana, si wangenizima sisikiki. Halafu anasema nilowaza leo nishawaza sana, mimi na Kiba ugomvi vipi? Nikagundua ni ushamba na ujana wa kugombania mashabiki. Kwa hiyo kamuingiza pia Alikiba hapa. Sijui kama Kiba atarespond kwa chochote, lakini siku hizi Kiba sometime huwa anapenda pia kuchangamsha genge.
So nasubiria sana kuona atareact vipi katika huu mstari ambao kwamba ni ujana tu ambao ni ushamba na ujana kugombania mashabiki. Kwa hiyo yani beef yake na Kiba ni ushamba. Sasa sijui nani mshamba au wao wenye wote washamba, na pia ule ujana kugombania mashabiki. Verse ya pili hapa amemtaja Kanumba. Amemtaja Kanumba katika scenario kwamba je, Kanumba angekuwepo, unajua movie ingekuwa mbali na nini, lakini pia Tanzania kushiriki kombe la dunia, je, kuna siku itawezekana, vitu kama hivyo. Halafu kamtaja pia hapa babake Mzee Nyange, anasema je, angekuwepo Mzee Nyange Uncle Shamte angepata nafasi? Kwa maana ya kwamba kama angekuwepo, je, Uncle Shamte leo angekuwa pamoja na mama yake Bi Sandra? Obvious isingekuwa hivyo. Nawaza kama ningekuwa na Wema Sepetu hadi leo, sijui ningekuwa nishafulia ama zaidi maendeleo. So hii ni kuulize wewe mwana Asterisk, kama Diamond Platnumz angekuwa na Wema leo, je, angekuwa amefanikiwa zaidi kimaendeleo ama angekuwa ashafulia? Alafu anazungumzia pia kuhusiana na siku akifa, je, Wasafi itakufa? Unahisi kweli Diamond ikitokea hivyo Mwenyezi Mungu amchukua, Wasafi ndio itakuwa mwisho wake, ama ile legacy itaendelea na itakuwa kubwa kama kawaida? Na anawaza je, itakuwa ni kifo cha ajali au maradhi? Halafu anakuja kumalizia na hili anasema, ninalowaza leo nishawaza sana, nachoshindwa kuoa kipi? Nikagundua naepusha lawama, maana najijua kwa kuchiti. Kwa hiyo kama alivyokiri katika hii hapa ngoma aliyomshirikisha Zuchu kwamba watu wanasema ni kicheche, ni kweli. Amekuja kukiri pia katika Nawaza kwamba yeye ni ngumu sana kuoa kwa sababu anajijua lazima achiti. Sasa anamhurumia mwanamke ambaye yuko na Diamond Platnumz ambaye anahisi kwamba atambadilisha ama atakuwa mke, lakini yeye yuko wazi, yani yeye kabisa he is a certified playboy kwa jinsi ambavyo anaelezea hapa, na haoni noma kusema hivyo, sababu hiyo kwake anaamini ndo alivyo. Track namba 9 ni ngoma ya tofauti kuliko zote kwa sababu hili ni Sebene, kamshirikisha Mbosso. Humu wame play around, wameimba kuhusiana na mwanamke hivi, mwanamke alimchanganya na hiki na lile, nyimbo fulani hivi very very funny. Halafu nilicho kipenda ama kinachovutia sana kwenye huu wimbo ni kwamba unajua Wakongo nyimbo zao hata kina Koffi kina nani wanapenda kutaja sana majina, au sio? So ametaja wengi sana, ametaja ndugu zake karibu wote, Mama Dangote, Esma, Koshamte na wengine, lakini ametaja wafanyakazi pia wa Wasafi FM, Dida Shaibu, Diva the Boss, Edo Kumwembe, Orest Kawau, Salma Dakota, Ray Mshana, Ricardo Momo ambaye ni ndugu yake, Don Fumbwe mfanyakazi of course wa WCB, Juma Lokole, Lil Omi. Sasa nikawa najiuliza kwamba kuna watu hawajatajwa humu, kina Jamali hawa, kina nani, wanajisikiaje? Kwa sababu ukiangalia mtu kama Jamal ni very very important person kwenye kampuni, vipi mbona hajatajwa? Au ndio hivyo jina halikuwepo haraka? Lakini ndio hivyo, wako wengi, kwa hiyo kuwataja wengi inakuwa, kuwataja wote inakuwa inashindikana. Lakini ndio hivyo, ni wimbo fulani hivi wenye masiala mengi pia, lakini kuhusiana na mwanamke ambaye anawachanganya. Track namba 10 ni amapiano pekee iliyomo humu, inaitwa Fresh. Aliwahi kuionjesha hii kupitia Insta story or something alipokuwa studio na S2Kizzy. Na S2Kizzy kacharaza humu hii amapiano kama South Africa. Amepiga amapiano ile yenyewe ile premium, au si? Hata Msouth akisikia lazima aseme wow, huyu jamaa alitayarisha hii ni mbongo ama ni South Africa. So amewashirikisha wale ni heads wa amapiano nchini Afrika Kusini, wale waasisi kabisa, wale ambao muziki wa amapiano ndio wameubeba, wameushika mkononi. Focalistic ambaye hii ni mara ya pili kufanya naye ngoma, lakini pia akamshirikisha huyu hapa mkaburu anaitwa Costa Titch. Huyu jamaa amekuja Tanzania hivi karibuni na ana ngoma yake inaitwa Big Flexer. So huyu jamaa bana ana style yake ya kucheza hatari sana, au sio? Ukiangalia hiyo Big Flexer jinsi anavyocheza, ananyanyua mkono wa mabega na kichwa, shingo huku na huku. It's amazing jinsi huyu jamaa anavyocheza. Na sasa hivi jamaa ana kijiji chake South Africa pamoja na nchi za Afrika. Yaani kwa sasa nadhani ni tishio hata kwa Focalistic. Naamini sio maadui. Huyu Papi Cooper sijamfuatilia vizuri.
Lakini naye ni Hades wa miongoni mwa watu wanaofanya piano noma kabisa South Africa. So Fresh ni wimbo wa kujiachia tu, zile sehemu ambazo wanaimba kina Costa Titch sometime unaweza usielewe, lakini ndio hivyo. Nothing serious, ni wimbo wa kujiachia, na kama ambavyo mapiano zilivyo, lyrics sio sana usikia wanachokiimba, lakini tu labda matamshi na namna wanavyocheza na maneno kwenye beat inakuvutia sana. So it's a nice amapiano, na kama ambavyo nimesema Estokizi katishe sana. So hiyo ndo EP yake Diamond Platnumz. Niseme kwamba sikutarajia kwanza kuwa na EP hii kuwa na nyimbo nyingi hivi, so I mean surprise mimi mwenyewe binafsi. Mapokezi ya wengi naona ni very very positive. Nimepitia comments kwenye YouTube, kwa sababu nime-review YouTube ili nipate maoni ya watu wengi ambao wana access mapema huko, unajua Spotify na kwingine ambako ipo, tutasikiliza huko wengine, lakini kupata ile maoni ya watu ambao wanasikiza haraka basi kule YouTube. Nimeona reception ya EP hii imekuwa ni kubwa sana, na wengi walikuwa watarajii hivi, yani kwamba userious aliyoweka kwenye EP hii, kwanza kuwa na idadi hizi ya nyimbo, lakini pia pengine hii tuliona kwanza katika namna ambavyo alikuwa anaipigia promo EP yenyewe. Unajua ameweka nguvu nyingi sana kuanzia mwanzo kutengeneza zile nguo kwa ajili ya promotion, kuweka mabango, angalia listen party ilivyokuwa. Yani amespend a lot katika kuandaa kuiweka hii kwenye platforms mbalimbali. Kwa hiyo kwake this is a very serious project, ndio maana ameweka nguvu hivyo. Lakini pia kwa track list hii ambayo ameweka hapa, unaona kabisa kwamba he meant kuwa serious katika project hii. So it's a dope EP. Hiyo nasema kabisa kutoka kwa moyoni, kwa sababu katika kusikiliza nimeenjoy. Lakini my favorite, nikitaka kuniuliza ngoma ambazo nimezipenda sana mimi naweza nikasikiliza tena, ni Melody, alafu nimeipenda Wonder, alafu nimependa piano pia hii Fresh nimependa kwa sababu hawa jamaa yani hata yeye mwenyewe pia namna anavyocheza na maneno nzuri sana. Yani sijali alichoimba, lakini tu jinsi anavyotamka maneno na kucheza na ile beat, it's amazing, au sio? Nyimbo nyingi ni nzuri, lakini ukisema katika kurank naweza kusema kwamba my all time favorite humu ndani kwenye EP hii hapa naweza kusema ni hii hapa ya Melody ya kwanza, na ndio ambayo imefungua EP hii. Overall ni EP nzuri. Kama hii EP ndio iko hivi kuanzia kuja kuachia kitu kikubwa zaidi ambayo ni album, basi sijui kwenye album atakuwa ameisuka vipi, lakini kwa maana ya kile ambacho amekiweka hapa naona kabisa yuko serious na amedhamiria kufanya vitu vikubwa. Lakini kingine ambacho nimekigundua ni kwamba Diamond Platnumz inawezekana ni kitu ambacho ni kiko na negative wakati mwingine. Yaani nimegundua kwamba amefocus sana Nigeria. Yaani ukiangalia hata uandishi wake, maneno ya Kiingereza ambayo anatumia na nini, Nigerians kama vile wamemuingia sana kichwani, na hii inabidi asiendekeze sana in the long run. Yaani huko mbele ya safari inabidi awakatae kidogo, au sio? Awakatae kidogo kwa sababu ni kama anawafata sana. Sio mbaya, yote hii Afrika ni yetu, unajua ukifanya Afrobeat na nini kwa huko nje. By the way, nilikuwa naongea kwa mfano na mtu kama JJ Paulo ambaye yeye anafanya Afrobeat kabisa, ni Mtanzania kule ya Denmark. Wao hawajui kwamba huyu ni Mnigeria, huyu ni South Africa, huyu si ni Mtanzania. Wanachojua ni muziki kutoka Afrika. Kwa mtazamo huo sio mbaya, lakini mwisho wa siku unajua kuna ile pride, au sio, mimi Mtanzania na nini. Of course kuna nyimbo za aina hiyo ambazo ni typical Bongo Flava, lakini ningependa kuona kwamba mbele ya safari atumie zaidi Kiingereza cha kawaida. Yani kama ukitaka kusema girl don't leave me, asiseme labda you don't leave me, ana sijui pidgin. Just fikiria jinsi ambavyo wao wanaongea hawa. Ningependa kuona kwamba asi too much pidgin na nini in the future. Pengine hicho ndo kitu pekee ambacho nimeki-observe humu ndani. Wewe unaweza ukawa na vitu vingine ambavyo ungependa kushare, kwa sababu mwisho wa siku hata kama kitu ni bora bado kuna room ya kuimprove, au sio? So hicho ni pekee nakiona. Ningependa kuona kwamba hawakatai katae kiaina, au sio? Hasa hasa kwenye namna ambavyo wanatamka maneno yao, ile pidgin sio lazima kihivyo, unaweza ukatumia just English ya kawaida, au sio? Lakini so far so good, it's a nice EP. Shout out sana kwako Diamond Platnumz, natarajia makubwa zaidi yajayo. Sijui video gani hapo itatoka, Lakini naamini kuna hii ya Ntasubiri ya kina Zuchu. Hii ni benga kabisa kwa huku Tanzania na East Africa, itafanya vizuri sana. Kwa hiyo naamini hii ni moja kati ya ngoma ambayo inatakiwa ianzwe kuwekwa userious hiyo kwa kupewa video na nini. Lakini pia zingine kama hii hapa Fresh, hii ama piano hii hapa kwa South Africa na hizi nchi za kusini mwa Afrika itafanya vizuri sana, au sio? Hapa Tanzania of course Diamond Platnumz chochote anachokifanya kinapenya, then zitafuata na zingine na zingine, au sio? Wewe unaonaje? Hebu niambie katika sehemu ya comment. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na EP hii yake Diamond Platnumz, First of All, #FOA. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa na makala nyingi zaidi kama kawaida.